Tunaendelea kukuonesha mwamko mkubwa wa uwekezaji wa ndani hapa nchini, na taarifa unaifahamu ya kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi vinara wa uzalishaji wa pamba hapa duniani, na kwa maana hiyo Watanzania mbalimbali wanachangamkia fursa ya uwekezaji kwenye viwanda vya pamba. Tulikuonyesha uwekezaji mkubwa wa kiwanda cha pamba cha thamani ya bilioni 10.8 pale Bariadi Simiyu, ukiwa umewekezwa na Mtanzania Njalu Silanga, na tukakuonyesha uwekezaji wake mwingine katika wilaya ya Tanganyika mkoa wa Katavi, uwekezaji wa bilioni 6.5, na leo hapa Uvinza Kigoma tunakuonyesha uwekezaji mwingine wenye thamani ya bilioni 9.4, ni kiwanda kile kile cha NGS Investment, kiwanda cha kuchakata pamba. Niko na meneja wa kiwanda hiki hapa Uvinza Kigoma, shughuli ikiwa inaendelea ya kukamilisha kabla ya kiwanda hiki kuanza kufanya kazi. Ni shughuli kubwa kwenye eneo kubwa lenye ekari 600. Unaitwa
Naitwa Emmanuel Pasiani, ni meneja NGS Investment Company Limited. Yes.
meneja, tuambie shughuli kubwa hapa ambayo inaendelea ipo katika hatua gani, na kiwanda hiki cha kuchakata pamba kinaweza kikaanza kufanya kazi lini?
Kazi inayoendelea hapa sasa hivi tumefikia kwenye asilimia 98. Na kazi ambayo tunaendelea sasa hivi ni kufiti kwenye mifumo ya umeme tu. Mashine zote zimeshafungwa, zinasubiri umeme, na process ambayo walikuwa wanaendelea nayo ya umeme tayari washamaliza, wamebakiza connection ndogo, asilimia ndogo sana. Napenda kushukuru uongozi wa serikali ya Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndo anahamasisha uwekezaji wa ndani, watu wa ndani anahamasisha sana kuwekeza. Ndio maana unamuona Mheshimiwa Dr. Njalu Silanga anaendelea kuwekeza. Halafu napenda kuwashukuru sana Tanzania Investment Center, maana wao wanahamasisha uwekezaji wa ndani na wanasaidia kwenye mambo ya uwekezaji, wanasamehe baadhi ya kodi, hatutozwi. Tunapitisha vipuri vyetu kutoka nje kuja hapa Tanzania. Yes.
Uwekezaji huu wa karibu bilioni 9.4, na tunaambiwa hapo baadaye unaweza ukaenda hata kwenye bilioni 10. Mnatoa wapi pamba hii ambayo itakuwa ikichakatwa hapa? Kwa sababu hatujawahi kusikia kama Kigoma ni miongoni mwa mikoa vinara kwenye uzalishaji wa pamba.
Kwa sasa hivi Kigoma inaweza ikawa ya kwanza Tanzania katika uzalishaji wa pamba, maana watu wa hapa Kigoma wamedhubutu kulima pamba.
Kwa hiyo mtakuwa mnachukua kutoka kwa wakulima ambao wapo kwenye wilaya zipi na zipi?
Tunachukua pamba tunachukua kutoka Kakonko, Kibondo, Kasulu na hata mikoa jirani kama Tabora na Geita. Yes.
Na kwenye uwekezaji huu ambao umefanyika hapa mnatarajia kutoa ajira ngapi?
Uwekezaji huu unatarajia kutoa ajira zaidi ya 500 wafanyakazi. Kuna wafanyakazi wadogo wa nje zaidi ya 400 na wafanyakazi ambao ni wa ndani zaidi ya 100.
Ukiwa unaona kazi kubwa inayoendelea hapa NGS Investment Uvinza Kigoma, kazi hii kubwa inayoendelea ikiwemo ufungaji wa mitambo na kila kitu, inasimamiwa na mhandisi ambaye ni Mtanzania kabisa, Mhandisi Dionis Masanja, ndo niko naye hapa pembeni. Kazi hii inaelekea kukamilika kabla ya kiwanda kuanza kufanya kazi Septemba mwaka huu. Hongereni kwanza kwa kazi hii kubwa.
Asante, asante.
Labda tuambie imechukua muda gani shughuli nzima ya kuinstall mitambo mpaka sasa hivi tunaambiwa kazi inakaribia kuanza kwenye kiwanda hiki cha kuchakata pamba ambacho ni uwekezaji wa Mtanzania.
Kusimika kiwanda hapa tumeanza mwezi wa pili mwaka huu, kwa sababu ilianza na kazi kwanza kusafisha eneo. Baada ya kumaliza kusafisha eneo, tukaanza kazi ya kutengeneza majengo kwa ajili ya kuja kuhifadhi pamba ambayo inatoka vijijini pamoja na ufungaji wa machinery. Kwa hiyo tunatangia mwezi wa kwanza huko mpaka sasa hivi tunaendelea.
Na tunatarajia kuja kufikia mwisho wa mwezi huu kazi hii itakuwa imekamilika kabisa. Majengo tayari yameshasimama na tayari na zao limeshaingia raw cotton kutoka vijijini tayari liko kwenye magodown, na erection ya machines tayari iko kwenye asilimia ambayo ni ya mwishoni sana, kiasi tu sasa cha kufanya installation ya umeme, baadaye tunaanza kuchambua.
Hebu tueleze kidogo kuhusiana na mchakato mzima wa uchakataji wa pamba mpaka pale ambapo inaenda kuuzwa.
Hapa kiwanda hiki kwanza tuna machinery aina ya double roller jeans. Hizi kazi yake ni kuipokea pamba. Tuanza tunapokea pamba kutoka vijijini, tunaweka kwenye magodown. Baadaye pamba hiyo inasafirishwa kwenda kwenye mitambo humo kupitia kwenye mitambo mbalimbali ambayo inavuta pamba mpaka ndani. Ikishafika humo kuna aina fulani ya usafishaji, kuna system ambazo ni za kutoa pamba, I mean contamination. Pamba inakuwa ina uchafu mbalimbali, inatolewa kwenye system ambazo ziko ndani hapo. Ikishasafishwa kutolewa mawe na takataka zingine zote, basi pamba inaruhusiwa kwa system kuingia kwenye jeans. Na kazi ya jeans ni kuitoa tu, kuisambaa, kuitenganisha raw cotton na mbegu, kutenganisha mbegu na mbegu, I mean is lint na mbegu, sorry. Ukishatenganisha lint na mbegu hapo, sasa umeshapata system nzima ya ginning. Unakuwa na lint na upande mwingine unakuwa na seed. Ndio kazi kubwa hiyo.
Yes, kiwanda hiki kina Watanzania ambao wameajiriwa, lakini kina wataalamu kutoka nje. Kiasi gani utaalamu huu wa wataalamu kutoka nje mnahakikisha kwamba unabaki hapa hapa Tanzania ili hata baadaye Watanzania waweze kuendesha kiwanda hiki hata bila uwepo wa wataalamu kutoka nje?
Wataalamu tunao, tunashukuru kwamba tumepata wataalamu ambao kwa sehemu kubwa na wenyewe wanatupa, tunachangia, wamechangia sehemu ya utaalamu wao, na wengine tutabaki nao kwa muda hadi hapo kipindi hiki cha kuchambua pamba kitaisha. Baadaye wanaweza tayari utaalamu wao utakuwa umesambaa kwa wazawa, wazawa wanaendelea na kazi.
Lakini wewe ni mtaalamu wa mitambo, ni mhandisi mitambo kabisa. Mitambo ambayo iko hapa ukiangalia ni teknolojia ya kisasa kwa kiasi gani ukilinganisha na uzalishaji pamba wa zamani?
Mitambo hii sasa hivi ni ya kisasa sana, kwa sababu sehemu kubwa inashughulikiwa na mashini. Kila kitu kinatoka kuanzia kulisha hadi kufika mpaka linti ni mitambo peke yake inayofanya kazi. Mikono ya mwanadamu iko pale kwa ajili ya supervision tu, lakini system ya kugusa pamba yenyewe ni inagusa mashini tu kutoka godown hadi mpaka kwenye linti.